Muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako. Mimi ni Professor Jay hapa wa Mitulinga, usio Joseph Haule MC Shupavu wa Mitulinga, Mchabi wa Rhymes Mchawi. Eh bwana,
Mtazamaji wa Esta TV, karibu tena katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hivi leo nakuletea historia ya mwanamuziki kongwe kabisa katika Bongo Flava, katika muziki wa hip hop almaarufu kama Professor Jay. Kama utakuwa unafuatilia muziki wa Bongo, basi utakuwa unamfahamu vyema Professor Jay. Ni msanii aliyevuma na nyimbo yake Nikusaidieje. Lakini pia Professor Jay amechangia pakubwa sana muziki wa Bongo Flava kusikika kote ulimwenguni, na hayo na mengine mengi, basi tegea sikio hapa Esta TV ili kufahamu kuhusiana na Professor Jay, majina kamili pamoja na asili yake. Professor Jay ni jina la kisanii, ila majina yake kamili ni Joseph Leonard Haule. Miaka kadhaa iliyopita Professor Jay alikuwa mbunge wa Mikumi. Professor Jay alizaliwa mwaka 1975 tarehe 9 Disemba mkoani Songea nchini Tanzania. Na Professor Jay alilelewa Songea alipozaliwa. Baba yake Professor Jay ajulikana kama Leonard Steven Haule na aliaga dunia mnamo mwaka 2018 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Muziki. Professor Jay alianza safari ya muziki wake mwaka 1989 akiwa chini ya bendi ijulikanayo kwa jina la Hard Blaster Crew, na wakati huo hakuwa akijiita Professor Jay bali alikuwa akijiita Nigga Jay. Na mwaka 1995 walishinda kuwa kundi moja la hip hop nchini Tanzania. Jay na Hard Blaster Crew walitoa albamu ya kwanza mwaka wa 2000 iliyoitwa Funga Kazi. Albamu hiyo inaaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa sana katika muziki wa hip hop nchini Tanzania. Lakini albamu hii yenye ujumbe mzito ina nyimbo kama vile Chemsha Bongo na Mamsap, ambapo ulichangia pakubwa muziki wa Bongo kuwa wa rika zote na kupewa heshima. Lakini pia mnamo mwaka wa 1998 Professor Jay alikuwa akifanya kazi katika kampuni Balotelli almaarufu kama Tigo, na baadaye mwaka wa 2005 aliamua kuacha kazi baada ya kuona kuwa hana muda wa kufanya show zake, kwani mwaka wa 2000 alikuwa ametoa wimbo wake wa Chemsha Bongo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hiyo muda wa show alikuwa akitoroka kazini na hakuwa akirudi kwa wakati. Hata hivyo, mshahara alikuwa akipewa ni mdogo sana na ukilinganisha na alichokuwa kikipata kwenye muziki wake. Baadhi ya watu walimshangaa sana na kuona kwamba ilikuwa ni uhuni kuacha kazi na kufanya muziki, lakini Professor Jay alianza kufanya kazi zake peke yake
Man become a king to the hip hop stew with the wellness. Shake the team of all big trees and back in business. As I paint the picture, check the color on my skin. It's no
na kuachana na bendi mnamo mwaka wa 2001. Na muda mfupi baada ya hapo akatoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Machozi, Jasho na Damu, na hii ilivuma sana na ilimfanya apate tuzo ya mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania. Albamu hiyo ilikuwa na nyimbo kama vile Ndio Mzee, Piga Makofi, Bongo Dar es Salaam, ambazo zilimpa umaarufu mkubwa sana kwa wakati huo. Mapinduzi Asili ilikuwa ni albamu yake ya pili aliyotoa mwaka wa 2003 na ilimfanya apate tuzo nyingine ya Kili Music Award kwa kuwa albamu bora ya hip hop kwa mwaka huo wa 2003, na nyimbo zilizokuwa kwenye albamu hiyo zilikuwa Zali la Mentali, Msinitenge na Promota Anabipu. Lakini Januari 2006 alitoa albamu yake ya tatu iliyokwenda kwa jina la Joseph, ambayo ilisababishwa na nyimbo zilizotolewa kabla ya albamu hiyo, na wimbo huo ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa Bongo Flava, BBC na Radio 1 Award. Professor Jay aliachia albamu kadhaa zilizofanya vizuri, na kupitia hizo nyimbo Professor Jay alipata heshima kubwa sana Afrika nzima, na nyimbo zake huwa ni za mawaidha, na kupitia nyimbo zake wengi hupata mafunzo. Wasanii alioshirikiana nao
Professor Jay, Diamond Platnumz kwenye mashine on 1 and 2, P Funk Majani, au sio?
It's crazy baby, unapika mkono mmoja mzito sana. Weka utazama afu na nini kinatoka. I don't wanna talk too much, man.
Stay tuned. Ndani ya Bongo Records.
ni pamoja na Lady Jaydee katika wimbo usemao Bongo Dar es Salaam na Nimeamini, lakini MC Babu Ayubu katika wimbo wa Ndio Mzee, Juma Nature katika wimbo wa Ndio Mzee na Zali la Mentali, lakini Kiuchila katika wimbo wa Msinitenge, Inspector Harold katika wimbo wa Hakuna Noma, Simple X katika wimbo wa Piga Makofi na Hakuna Noma, Jose Chameleone kutoka nchini Uganda katika wimbo wa Ndivyo Sivyo, Adili aka Hisabati katika wimbo wa Tunawakilisha na rapa msaidizi Mafanikio. Mnamo mwaka wa 2013 Professor Jay alifungua saluni yake iliyoitwa Professor Jay's Classic Barbershop iliyoko Msasani jijini Dar es Salaam, jirani na Erish Pub iliyomlipa sana. Na kwenye kipindi cha DJ Show cha DJ Tech Radio 1, Professor Jay aliongelea mambo ya mafanikio kwa kile kitu kinachoonekana na kuleta tija kwa maendeleo. Aliongelea baadhi ya wasanii wengine ambao mafanikio yao yalileta mafanikio kwa wengine ni kama vile Juma Nature na Lady Jaydee. Mafanikio sio magari wala majumba, bali kipaji chako kimesaidia nini kwenye jamii.
Professor Jay aliwaasa wasanii wenzake wanaowadharau mashabiki, kwani msanii hawezi kung'ara pasikuwa na mashabiki, kwani mashabiki pamoja na wanahabari ndio hujenga na kuwapa umaarufu wasanii. Lakini Jay aliwahi kusema kwamba mashabiki hupigania kuwashabikia na kuwasapoti wasanii wao kwa hali na mali, na sio kwamba wanawashobokea, na hivyo wasanii wawaheshimu na kuwapenda mashabiki. Tarehe 4 mwezi wa 9 2017 aliwapa watu ujumbe wa kujiamini, kwani ni silaha kubwa ya mafanikio katika maisha. Hivyo watu wajiepushe na uoga, kwani ndio angamizo kubwa katika maisha. Siasa. Joseph Haule aliwania ubunge ndani ya maeneo ya Mikumi chini ya chama Chadema mnamo mwaka wa 2015 na alipata ushindi wa kuwa mbunge na kuliongoza jimbo la Mikumi kwa miaka 5, ila kwa mwaka wa 2020 alipoteza kiti chake cha ubunge baada ya kugombea tena katika jimbo la Mikumi na Dennis Lazaro wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ndiye aliyechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi baada ya kumpiku Joseph Haule kwa kura nyingi.
Mifuko mlionayo na mimi ninayo, maana yake tunashambulia, tunakaba pamoja mpaka kieleweke. Wacha nivue miwani tuonane uso kwa macho.
Tuzo. Professor Jay alipata tuzo mbalimbali kupitia muziki wake, ambapo ya kwanza ilikuwa tuzo ya Kili Music Award 2003 na ya pili ni BBC na Radio 1 Award 2006 na ya tatu ni Kili Music Award 2006 kwa mara nyingine tena, huku ya nne ni Pili Africa Music Award 2007 na ya tano ni MTV Africa Music Award 2008 na kwa mara nyingine tena kupata tuzo ya Kili Music Award 2009. Familia. Joseph Haule ama Professor Jay ana mke na mtoto mmoja na mke wake anaitwa Grace Mgonja, ambapo kabla ya kutambulisha na kufunga ndoa walishapata mtoto mmoja na mtoto wao ni wa kike anaitwa Lisa Joseph, na alimvisha pete mzazi mwenzake ambaye kwa sasa ni mke wake mnamo mwaka wa 2016 kuamkia 2017, yaani mwishoni mwa mwaka wa 2016, na ndipo alipomtambulisha rasmi na kufunga ndoa mwaka wa 2017 tarehe 8 mwezi wa 8, na mpaka sasa wanaye mtoto mmoja ambaye ni binti yao Lisa Joseph. Na hii ni Esta TV iliyokuletea historia ya mwanamuziki kongwe duniani wa Bongo Flava kupitia hip hop nchini Tanzania, Professor Jay, na mimi ni Protina Safieli.